Tumejipangia mkakati wa kuirudisha Air Tanzania na serikali imeanza kununua ndege. Tulianza na ndege ndogo hii, najua unaifahamu mheshimiwa, sababu umekuwa ni mteja wetu pia.
Akapanda panda
Hii ni Bombardier Q400, inabeba abiria 76, lakini hasa ni kwa ajili ya masafa mafupi tu mpaka masaa 3.
mafupi, mostly ya ndani,
Zaidi ya hapo ni hasara, uwezo kaendesha zaidi ya hapo. Yeah. Kwa hiyo tukasema baada ya hizi kuna ndege za kati na ni Bombardier hao hao, lakini ni jet engine, yes.
ya kati. Okay.
Na hiyo hasa tulisema kwa ajili ya soko la karibu na la Afrika na mabara ambayo yako karibu kama India na Arabuni, Mashariki ya Kati.
Karibu karibu.
Na baadaye ndo tukasema historia ilipofanywa kwamba lazima twende mbali zaidi. Ukiangalia utalii wa Tanzania kuna masoko yetu ya traditional ya Ulaya na Marekani, lakini kuna masoko mapya kama China.
Exactly.
Japani ni soko la zamani kwa Tanzania nafikiri. Hao wataalamu wanajua zaidi, lakini China, Middle East, yes.
China, hata Middle East kwa sehemu kubwa, Israeli, vinchi vyote vile katikati pale vyote vile.
Yeah. Vina hasa Waisraeli sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba tu exploit hayo masoko kwa kuhakikisha kwamba tunawaleta moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hii ndege yetu kubwa tutaanza kwenda India. Ni kwa muda tu kwa sababu hizi za kati zimechelewa. Hao watengenezaji walikuwa na matatizo kidogo na ya kupata hizo malighafi. Kwa hiyo zitakuja mwezi wa 11. Kwa hiyo hiyo kubwa itakwenda kwenda China mpaka mwezi wa India mpaka mwezi wa 12 tutaipeleka China. Hizi za kati ndio zitaanza kwenda India. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Mpango wetu unatutaka tuwe na ndege 9 mpaka kufikia mwaka 2022. Ndio naisha mpango wa miaka 5. Mpango mkakati wa miaka 25 wa 22. Mpango mkakati wa miaka 5 wa shirika la ndege la Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi tumeshanunua ndege 7. Nikisema tumeshanunua ni ambazo tumeshalipa tayari. Yeah, kwa hiyo zilizofika, zimeshafika, zimefika 4, tumeshalipa 2 na tumelipa ingine kubwa 1.
Hazijafika zote lakini angalau paid for.
Kwa hiyo 3 hazijaletwa. Lakini nia tuongeze ndogo ingine ya aina hii zifike 4 na hizi za kati iongezwe 1. Kwa hiyo tuwe na ndege 9. Karibu sana mheshimiwa.
Si tushukuru bwana. Kubwa bwana, nchi hili tuna jina kubwa mno.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe unaona mpaka mtu anakaa anatamani kufanya Afrika yote iwe magulification of Africa, sio mchezo.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kitu kinatuangusha, wanasema hamna lolote pale, hata ndege yenyewe ya kuruka tu au ya ndani hawana.
Ni kweli usafiri. Hawana.
Ndio maana kidogo unakaa unasema jamani, huyu babu huyu mwacheni alete madudu haya, kwa sababu wakati mwingine mtu mnadharauliwa taifa kubwa just because of an item.
Yes. It's true.
Naona.
It's true.
Lakini mimi nakia by the time tukifika ndege 9 si haba. Kubwa ni kujenga uwezo wa ndani, tuone tutakavyokwenda.
Ndio. Kweli kabisa.
Lakini kingine ambacho nilikuwa nafikiri, sababu jana nilipokuwa naangalia kwenye clip moja hivi, nimeshadow vizuri tu kwamba India, Bombay, China, Guangzhou, na mimi nikajua kwa nini Guangzhou.
Ndio, ndio. Yeah.
Wajasiriamali wengi sasa hii mambo ya kutumbukia utue hapa nimeshawasaidia, itakuwa ni straight kwenda pale, lakini hata utalii vile vile strong point pale itakuwa ni pale zaidi.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Lakini nilikuwa naambia watu bodi ya utalii pale, nikasema bwana, ukienda China ndio utajua where the difficult lies.
Exactly.
Language. Language. Kwa hiyo naambia pale mna vitu vingi hapa ambavyo bodi ya utalii inatangaza, lakini unaona haviko targeted kwenye masoko ambayo mnataka kuyachota.
Kwenye masoko ambayo tunakwenda. It's true.
Kama ni China, tujaribu kutafuta matangazo ambayo tutakwenda kuyamwaga Uchina, lakini in Chinese.
Exactly.
Uarabuni mnatafuta ambayo ni lugha ya Kiarabu, mtakwenda mnayamwaga. Ukienda kule brother, wanaojua Kiingereza ni kama sisi Waswahili.
Yeah.
Hamna kitu.
Ni kweli kabisa.
Ni ngozi tu nyeupe, asio ya kwako lakini. Ngozi nyeupe tu, lakini lugha hapa Waarabu, Wachina wote tunahangaika na lugha.
Ni kweli kabisa.
Ndio unakuta wakati mwingine wanatamba na lugha yao just because ukimwambia huko kwingine atakwambia huko you can't help.
Si hahitaji.
Lakini wewe mpelekee jarida tu la Kiarabu. Mambo yananoga. Peleka la Kichina. Kwa mkigenga hapo nyinyi vizuri na bodi ya utalii mkaona tuna inadi namna gani sasa hii ndege ili ianze watu waanze kupata imani na nini, itasaidia.
Exactly.